Ndugu zangu vijana, tumeelezana kwamba kikao cha leo tunakiita ni itikafu, ambacho kina mambo ndani mwake. Hii itifaki ndani mwake kuna majambo kama tulivyosikia Sheikh hapa anazungumza. Miongoni mwa mambo ambayo yameanza kupotea ni hiyo la kufanya itikafu, kwa sababu lenyewe limezungumzwa. Ukiangalia katika Qur'ani kama tulivyozungumza, limekaa tu. Mwenyezi Mungu alipomwambia Nabii Ibrahim na Ismail antahira baitia litaifi walakifin warukai asjud. Baada ya kuwa wamejenga msikiti, Mwenyezi Mungu akawapa hiyo usia kwamba usafisheni msikiti, fungua mlango, fungua mlango wa watu wapate hewa ipo. Wewe acha hiyo, hata harufu zikija huko pale. Sasa akawaambia kwamba msikiti ufanyike mambo matatu: wanaofanya tawafu wafanye tawafu, lakini kuna walakifina, watu wa kukaa msikitini, waruka sujudi, au tunajua ni watu kuswali. Kwa hiyo iliwekwa hiyo nafasi kwamba Waislamu katika haki za msikiti ni kutenga muda wa kuja kukaa. Tena hakutuambia kwamba watakao kuja kukaa kwenye itikafu watakao wanasema hili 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 hapa, lakini waje kwenye msikiti. Kaja kuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulipofika mwezi wa Ramadhani, kufika mwezi wa Ramadhani anakuja anakaa msikitini. Hadithi zipo za Abdallah ibn Umar, Aisha, Abu Huraira wanazungumzia msikiti akikaa wakati mwingine siku 10, na alipokaribia kufa amekaa siku 20 sallallahu alaihi wasallam, na wake zake wameendelea kukaa. Sasa hakuna historia inayotuonyesha kwamba na baada ya hapo na Waislamu wameendelea kukaa. Kwa hiyo ni lazima tutafute nafasi kama hizo, na zina msaada mkubwa. Sasa sisi tumetumia hiyo tukae msikitini, maana itikafu lazima muwe msikitini. Kwa tunaangalia, je, tunakatazwa tukiwa msikitini katika itikafu tusifanye jambo lingine? Wana watuoni wametuambia hapana, hiyo hata ndoa kama huko mnaweza tukafunga hata ndoa. Aya yenyewe aliyoisema Sheikh hapa iliyoko katika sura Al-Baqara imeeleza wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Kwa hiyo hilo nalo limetuonyesha kwamba misikiti tunaweza tukaitumia kwa itikafu. Kwa hiyo tukaona kwamba tuitane viongozi muda ambao tutakuwa tuna shughuli zinazotushughulisha, tuje tufanye itikafu, alafu tuambizane, mashehe watueleze, tuzungumze nini tunatakiwa tufanye.
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dini ameiendesha msikitini. Kila jambo lilifanyika wapi? Msikitini. Hakuwa na holi jingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila alipokuwa anahitaji kuambia umma anawaita msikitini. Hata jihadi imepangwa kuanzia wapi? Msikitini. Visomo vyote ni msikitini. Sasa humo na sisi tukasema tukae msikitini tuambizane habari. Ziko ruhusa na mambo mengine ambayo Mtume anatuambia, hadithi nyingi. Unajua muda huu hatuhitaji kusoma sana hadithi na aya, tumeshazisoma na hadithi mpaka kila ukisoma shekhe unasikia wanamalizia. Sasa unasema kama wote tunaweza kumalizia hivi, tatizo liko wapi? Uwezo ukasoma hawa unaona shekhe hapa, usomi haya ikaanguka jiweni. Sisi tunasema itikafu yetu ni ya kitendo. Tunataka kuingia kwenye vitendo. Ziko aya na hadithi za vitendo, na hizi za vitendo, ndugu zangu, zina habari kubwa. Anaweza kuja tusome pepo, tukapata pepo maulaini ya Rabbi sasa na nini. Tulipokuwa juzi Singida, katika hotuba fupi ya Mheshimiwa Mufti alizungumza tu akasema, kwa mfano kuna aya inasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Je, tukiishia hapo tutapata madrasa? Si dini ilishakamilika kule? Kwa hiyo kuna haja ya madrasa? Hakuna. Kuna haja ya kituo cha afya? Kuna haja ya vitu vingine tunavyoviona? Hapana, bado tunadaiwa vitu vingi. Kwa hiyo kikao chetu hiki cha itikafu ni itikafu ya kuangalia juu ya amali, vitendo. Tuangalie aya za vitendo. Mwenyezi Mungu anaposema katika Tauba kule, waqul i'malu, waqul i'malu, waambie. Mwenyezi Mungu anatuambia tuhamasishane, waqul i'malu, waambie watende, wafanye kazi. Fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna, waone mnafanya nini. Sasa tunajiuliza, waone wapi? Mwenyezi Mungu aone na mtume aone tunafanya nini, ambacho mtu akipita akione. Huwa nasema kwamba ukitoka hapa unaweza ukapita unaona vibao, hii shule ya msingi, shule ya sekondari, kituo, hii hospitali, tunaona. Unaposoma yale maandishi hivi, unapoyamalizia kuna swali unajiuliza. Sheikh ametuambia Mgando, hivi Waislamu tunashindana Tanzania huwa kuna ghasia hizo, Waislamu wengi, haya tuwaone kwa lipi? Wingi wenu na tunauonea wapi? Wewe angalia mjini hapa, hata kile kiduka cha kuuza aspirini na askoro Cha Muislamu, cha Waislamu hakipo. Mupo hampo? Maana kuna shaaira za kujulisha watu kwamba wapo. Ukatoka hapa unasoma vitu. Leo nilikuwa nasikiliza radio Kasibante wanaotangaza nafasi za shule. Ukisikiliza matangazo ya wasiokuwa Waislamu wanakwambia shule hii sasa imefika muda, sasa shule hii inasimamiwa na kuendeshwa na masista, inasimamiwa na mapadri, inasimamiwa hapo. Unajua kuna mkakati eh? Lakini ukitaka fomu wanakutajia shule ambapo utapata fomu. Kama ni Lutheran anakwambia kwenye kituo cha Lutheran, mpaka kwenye hospitali ya Lutheran, mpaka haipatikani tu kwenye bookshop ya Lutheran au kwenye bookshop ya Catholic au kwenye bookshop ya hii. Sasa wana mtindo huo, unakaa unasikiliza, unasema labda na mimi nitasikiliza na shule ya Kiislamu inayotangaza, usikii. Lakini tuna watoto wanasoma au hawasomi? Wanasoma wapi? Wanasomeshwa na nani? Si lazima tukae tuangalie vitendo, tena vitendo vizuri vionwe. Fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Ndio maana sisi tulipokaa katika vikao vyetu tukapitisha mpango mkakati. Nataka niwaonyeshe, mbona vitabu vyangu kupeleka mbele? Nani anapeleka? Muda umefika, unapeleka unacheka. Tulikubaliana hiki kitabu Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Kagera, mpango mkakati wa miaka mitano 19 mpaka 23. Tulikubaliana hiki kitabu hiki ndio mpango mkakati wetu na ukazinduliwa. Tuliuzindua huu mkakati, mtaona tarehe 22 mwezi wa 6 19. Jamani, inawezekana watu vitabu vingine hamtaki kusoma hapa. Tena bahati nzuri, mjumbe wa Baraza la Ulama Shengeruko yuko hapa na kilemba chako ndicho hicho ulichokuwa nacho nakiona, alikuwepo na mkuu wa mkoa wa Kagera. Mimi na Sheikh Kakwekwe tupo tumeshikilia mpango mkakati, tukakubaliana kwenye mpango mkakati. Wataalamu wakatupeleka katika mpango huu, kuna mambo mengi, na wakatuonesha ni namna gani tunaweza kufanikiwa kupata vianzio. Tena wameweka jina la wilaya na mambo yatakavyokwenda. Wakatutaka tu, walipiga mahesabu kwa sababu wao walizunguka kila msikiti, kila wilaya, wakasema kila Muislamu akichangia bila akali shilingi 3,000. Mchango wa Waislamu shilingi 3,000 kwa mwezi.
Kwa mwaka. Leo nimemleta mtaalamu wangu Karebareba, nikisema mahesabu huwe inapiga, lakini yote walitupigia yako hapa, hayahitaji kupiga, yako kwenye kitabu hiki. Muleba watapata kiasi gani? Bukoba manispaa watapata kiasi gani? Kyerwa watapata kiasi gani? Yote yamepigwa mpaka na jumla. Tukakubaliana hiki kitabu tulikuja hapo na tukaenda tunazindua kila nini, kila wilaya ambako huko huko. Sasa sina kumbukumbu, tulipotoka hapo mambo yakaishia hapo. Ndio utaratibu ambao sasa hivi tunataka kubadilisha, umewekwa kila wilaya, misikiti imeorodheshwa hapa. Ndio maana tukasema kila wilaya ifungue, ianze harakati za kujenga nini, kituo cha afya, na tulianza alhamdulillah. Maana tumetoka kwenye maneno tukaingia kwenye vitendo. Tutasikia hapa mashehe, kila wilaya, kila shehe atasimama kusema mpango huu ukoje katika wilaya yake. Leo hii usiku huu, kila shehe wa wilaya atasimama kutueleza yuko wapi na mpango huu. Ndio lile shehe ulilosema. Lakini sisi kama mkoa tulisema alhamdulillah, tulitoka kwenye maandishi tukaenda kwenye vitendo. Kila wilaya ina alama, ina mradi. Kila wilaya ina mradi. Na bahati nzuri hata Mheshimiwa Mufti alipokuja katika maulidi tulimfikisha. Maana mzee Ngeruko anatupigia mchafuo kula akikutana naye anasema, oh, Kagera bwana, si ndiye kafungua mpango huu, alikuwepo ameshika kitabu cha mkakati, akienda kule juu akizungumza naye anaambia yaliyoko Kagera kwamba harakati zinafanya nini, zinaendelea. Mufti akasema nitakuja, na alipokuja tulipeleka kwenda Ruhija, aliona, tukamwambia jengo hili hapa, huu ndio mpango wetu. Tumeutoa kwenye maneno, tumeingia kwenye vitendo. Maana tulifanya nini? Tunachofanya, tulisema lazima tutafanya mpango mahala popote mpaka tupate haki ya pale ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, sio ya kwenda nimewapa ardhi alafu baadaye tunamaliza mnatugeuka. Mpaka shehe wa wilaya na kesi huko mahakamani wanambadilishia. Niliwapa nikiwa BAKWATA, sasa nimetoka kwenye BAKWATA nimeenda kwenye jumuiya nyingine, kwa hiyo naama na msikiti. Sasa tuliona kwamba watu wanaweza wakahama na hospitali, tukazipata. Na kweli mimi nafurahi, hata mufti mlikuwa mnamuonyesha, na hati za umiliki ni hizi zilizosaidiwa na katibu wa wadhamini, katibu mkuu. Miseni mmefanya, mnaona wakuleni maarufu fasayara Allahu amalakum. Ukipita pale unaona, ingawa tuna nguvu za soda, najua na Iblisi. Iblisi yeye haishughuliki na mlevi kwa sababu ilishamaliza, inashughulika na wewe unayosema kwamba ulevi ni haramu, anashughulika na wewe. Tulishaandika kwenye mambo yetu kwamba Misenyi inaitwa pale, panaitwa Msunga, ni shamba darasa.
Leo ukienda naogopa, ukifika pale unaweza ukakuta nyoka wako pale. Wameshasahau, wamejitoa. Wamejitoa. Tuliweka utaratibu kwamba kila tutakapokwenda kuna msiba, kuna jambo hili, kuna jambo hili, isemwe nini ile mpango mkakati. Na Waislamu waliitikia. Mimi siwezi kusema Waislamu hawachangi, Waislamu waliitikia, Waislamu wanachanga, lakini tunajikanyaga si viongozi tena wa juu. Ilianza hivyo, ndio maana tulifikia kujenga, kwa sababu tulikuwa tunasema kile kikao tukienda kwenye msiba. Mimi nataka niwaambie Waislamu wenzenu wasiokuwa Waislamu, mnawaona kuna mambo tunapaswa tuyaige kwao. Hata Mtume kuna aya zinamwambia kwamba waulize waliopewa kitabu kabla yako. Tulisema maneno haya sana kwamba na ninyi muone mnapokwenda kwenye msiba wanachangisha hawachangishi. Mtu anakufa wanafika mara sasa tunaanza misa. Hata church pale tukimzika marehemu Magufuli. Wote tuliohudhuria Sheikh Siraji tulichanga.
Kwenye bakuli mbili.
Bakuli vitunga vimewekwa vizuri, vinasimamiwa na mapadri. Sisi ni shehe gani tunapokwenda shehe akasimama kuchangisha pesa? Waislamu shehe huyu anasema. Akisema huwezi kuona mashehe wake wa kata au wa baraza la mashehe wanasimama kupita kwa Waislamu kuchangisha. Mnakaa chini, achangishe yeye, ahesabu yeye, nyie mmekaa tu vilemba, majoho, nini. Lakini wakati ule wa mwanzo tulikuwa tunafanya hivyo. Ndio maana Waislamu walituchangia. Shehe wa Bukoba vijijini alipofikia leo haoni haya. Mimi wakati mwingine namuonea huruma. Juzi tulikuwa pale Kabale, wakamwambia shehe utasimama umkaribishe shehe wa mkoa azungumze, akasimama akapiga piga na nini, akasema lakini na mimi nina jambo. Jambo gani? Akawabana pale. Waka mjumbe mmoja naona anasema, mimi hii bana natoa milioni 1. Mimi rohoni nikasuzika, nikasema sasa angekaa kimya hii milioni angeipata wapi? Alilipa. Alilipa. Na si mara moja, na yule alisema nilikuwa mara fulani ukanichangisha milioni na leo unanichangisha. Nachanga milioni, lakini ameshatoa. Lakini mahala pengine mashehe hamfanyi. Hamfanyi kabisa. Na jambo hili la nini limefitika. Limefitika katika vichwa vyenu. Sasa tumeitana kuambizana kwamba sasa tunaanza mkakati wa mpango mkakati wa vituo vya nini? Vya afya. Tunataka tuone mchange, tukute sisi tukija kupita pale angalau tukute umeweka matofali mangapi? Mawili. Waislamu hawana matatizo, wenye matatizo ni sisi viongozi. Ndio maana tumeitana viongozi wote waje, wasiokuja tutaulizana, ambao hawakuja tutawauliza. Fala nasalanna alladhina ursila ilayhim wala nasalanna al-mursalin. Lazima unajua kilicholeta shehe, hatuulizani. Mnaitisha kikao kama hiki, anayetaka kuja anakuja, asiyetaka kuja anafanya nini? Haji. Kitabu hiki, na nimesahau kitu ninacho kitabu kingine kinaonyesha tumeshafikiwa na wenye msingi, kinaonyesha kwamba tuko kwenye msingi.
Na wenye msingi tunawashukuru kwa sababu tunajua wamepata kwanza kutafuta ardhi, kupima na kuweka nini? Msingi. Msingi upo. Mimi nazungumza na wenzangu hapa, nazungumza na Wakatoliki. Anambia sisi mambo haya yanahitaji kwenda polepole. Anambia unaona hii cathedral tumeijenga miaka 28. Miaka 28. Sisi hatutaki kwamba tumalize leo tumalize, lakini tufanye. Shehe kutoka Mwanza anapita pale. Tena leo mimi nimeshukuru bwana pole pole. Ulipokuwa unasema kesho tutashinda hapa niangalie ulipofika, anasema ya Rabbi atakuja kufika mara wengine hapo kuna manyasi. Sasa dua ikamshika asubuhi anaondoka sasa alhamdulillah. Lakini alishakwenda kwa sababu alikuwa na mufti. Alipita akaona kwamba tumeshatoka kwenye maneno tuko kwenye nini? Matendo, lakini tunataka kuharibu, tunarudi nyuma. Ndio maana tumesema tutakuwa na vitu. Na tumeshindwa hivi kwa sababu gani? Tumepoteza vitu vinavyowaleta karibu Waislamu. Tumebaki na swala ambazo kwenye misikiti mingine misikiti hakuna swala. Hii imebakia mahala mijini mijini, kama hapa ukienda Katoro, ukienda Shamba, ukienda Mureba, ukienda hivi, ukienda hivi. Lakini misikiti mingine tunayopita na magari tunaiona huko barabarani aliyosema shehe. Shehe, tunayo nyingine imebomoka tu kwa sababu ya kukosa watu wa kuswalia. Inabomoka tu. Tunaipita tunaiona kama imepigwa dharura ya nini. Na hilo ni tatizo. Sasa tumeitana leo. Ndio maana tunasema tumepoteza nafasi. Tumepoteza nafasi ya kutumia kila mjumuiko. Mashehe wa wilaya huko hapa na mashehe wa kata. Kila mjumuiko. Hakuna watu unaowaambia ukaona kama hawakuelewi kwa sababu huoni kama wana karatasi wanapoandika. Maana inakuwa samina, hakuna wao. Mimi nadhani kwenye vikao vya kazi hivi tulivyotoa vya kimkakati, ingekuwa kila mmoja ana karatasi anarejea, ukirudi mtaandika wapi, mtasema nini, tulikuwa tunasema vitu gani, maazimio gani, au tulete watafutie karatasi wape kila mmoja karatasi. Kama hazipo nikupe funguo, ufungue ofisini kuna karatasi. Maana haya mambo mawili tusipoyavalia njuga yatatuletea aibu, tutaibika. Moja na mpango mkakati. Juzi nilikuwa nazungumza na mkuu wa mkoa, namueleza habari hizi. Sasa kumbe akasema mmeliona hilo shehe? Yaani anaona kama tumetoka usingizini, anasema mmeliona hilo? Jitahidini na sisi tutaona namna ya kuwasaidia, kwa sababu tutakosa namna ya kuwasaidia. Hayo mamilioni uliyokuwa unasema walete wakupe ifanye nini? Tuolewe wanawake. Maana wanasema fanyeni tena, mkifika hapo mtuletee na sisi twende tuzungumze na wakuu kule. Sheikh Faridi, karibu. Tunasema lazima tutumie mikusanyiko wanapokusanya. Kwanza msikitini kila siku, kama fomu yetu inavyoonyesha, kitabu hiki kinaonyesha kila msikiti, kila wanapokuja kuswali swala tano wafanye nini. Wewe imamu wa msikiti una watu wangapi? Humu wamekuwekea angalau kila msikiti utuchangie kiasi hiki kila Ijumaa, kila swala. Hiki kitabu kimeeleza.
Sasa hii tunayoianza hii baada ya semina, baada ya itikafu hii, si kuja kusema aya, ni kuja kuangalia kazi. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Tuone ili vituo vyetu kama walivyotuandikia wataalamu viwe vinafanya kazi. Tutumie kila kikao, mtu kafa, tukienda kwenye vikao vya Wakristo wanatuchangisha kila kitu. Tena wao wana utaratibu. Sasa huyu mtu mkubwa misa yake tutafanya misa minne, sasa mnachangia kila misa. Tena wanawaambia wale Wakristo kila mmoja achukue majani yale, misa mitatu, sijui misa minne, wana utaratibu, mnachanga tu, mtoa hii wanaleta. Ukija kumaliza unaona rundo la fedha unaweka kwenye eneo wana ninyi mnakwenda pale, tunaanza madhehebu, mtajua huyu anasema tuzike hivi, yaani mna please bwana. Sasa hiyo tutumie, uwe unadua kwako, umeita Waislamu, jambo la kwanza ni kufanya nini? Ndoa tufanye kama tulivyokuwa tumeanza. Sheikh Kakwepa ananena, anasema tuache athari. Yeye anasema tuache nini? Athari. Na athari yetu ni majengo ya nini? Ndio mnaona katika moja ya ajenda nyingine tuliyo nayo humu, iko hapo chini, kuna maulidi. Tumeanza na maulidi. Sasa mimi nimesoma kwako kwenye nani, naona mmepanga maulidi kila Alhamisi, maulidi sijui Goma, sijui wapi, sijui wapi, sijui wapi, lakini huu mkoa fulani, na mnajua maulidi ndizo zimetufanya hata Muslim schools tulizosomea sisi ziwepo. Wazee wetu hawakuwa wasomi sana, lakini kila walipokuwa wanasoma wakisema inakwenda kugandika, wanajenga shule ya msingi Katoro, Kansenene, Kanyigo, wapi, Gakorongo, sehemu zote wanatumia maulidi, hata msikiti wanatumia maulidi. Sasa sisi tumebadilisha tukaingia kwenye masuala ya maulidi. Inatuhusu nini? Sisi ambao tunasoma maulidi zetu hakuna ambaye anatuzuia. Niende nimemaliza kabisa kabisa. Ndio maana katika mambo mtakayosomewa, moja, tunaanzisha maulidi za kimkakati na tumepanga watawasomea, tumepanga ratiba ya maulidi kuanzia ya tarehe 8. Kila wilaya lazima isome maulidi, kila wilaya.
صلوا على النبي.
Sisi tunajua tukija huko tutasema nini.
تكبير.
Kila wilaya umepangiwa na tarehe mpaka tarehe ya mwisho. Sasa wewe uje utoke hapa uende umeyasahau, tarehe zifike, sisi tuje tutakuondosha hapa. Miongoni mwa jambo ambalo mimi wananilaumu ni upole. Kuwa mpole. Naita mtu unamgeuza, unamkaanga, unarudisha huku, wamekuwa mustarehe. Juzi nimetoka Singida pale, nimemsikiliza mzee huyu. Mzee huyu ndiye alizungumza pale mbele ya moyo mja. Katika mfuko wa huu MDF, Mheshimiwa Mufti, tunakuomba sasa utuachie atakayecheza naye kiongozi, sisi huko tumshughulikie, tukuletee taarifa. Sasa mimi wazee wanasema, lakini shehe, mbona umekuwa mpole mno? Nasema nawaonea huruma watu hawa.
Mpaka mmefikia kudharau. Ndio maana nikawaambia ambao hawakuja kwenye kikao hiki wataitwa kwenye baraza la nidhamu.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu. Tutakuuliza shehe, tutakuuliza wa wilaya, barua ilikuja kwako, tukakuandikia uje na watu wako, mashehe wa kata, mashehe wa baraza la mashehe, mashehe gani? Mbona umekuja peke yako? Wako wapi au hawako? Tufanye uchaguzi. Mtasikia tunatangaza uchaguzi wa baraza la kamati ya mashehe wa kata. Sasa mbona yupo? Hayupo. Shehe wa mkoa wa Mwanza amemuona. Atasikia maneno ya shehe wa baraza la ulama. Katibu wangu, unasikia habari hizo nani? Ala, yako chini yako hayo. Tena nikupigia na simu wapelekee ujumbe baraza la mashehe waje. Leo wako wangapi baraza la mashehe? Sasa nije niseme ni baraza la mashehe. Wewe ndio katibu wa baraza la mashehe. Tumesema maulidi za kimkakati tutasema huko. Yaani atakayosema huko tunapoelekea usiku huko. Kuna maulidi ambazo tumesema sisi mkoa tumezipanga kila wilaya. Mkitoka hapa na ninyi mwende muitishe baraza lenu la mashehe, mpange maulidi kila kata. Kila kata isome maulidi. Sisi tunajua kukusanyika huko kutaleta faida gani.
Allahu Akbar.
Sisi tuje kule tutakusaidia katika kuchangisha fedha, tutazungumza na mambo mengine tunaweza kuzungumza. Ndio mnaona hata hija imeanza kwenda huku na kule. Tungekuwa vikao vyetu hivi vinafanya kazi, watu wangekuwa wanapitia katika njia hii.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim
Msalie Mtume.
Kwa hiyo kikao hiki ndio tumekiitisha, tunasema ni itikafu, tunafanya itikafu ambazo za kimkakati. Sasa kuja pale nisimame tuzungumze, unajua kufunga Ramadhani, hayo tumezungumza yana muda wake. Ramadhani inapomalizika tunafanya nini? Hija imemalizika tunafanya nini? Hata kwenye hija Mwenyezi Mungu amewaambia mahujaji, hamtalaumiwa, laisa alaikum junahu an tabtahu, hamtalaumiwa na sheria ya Kiislamu mkimaliza faida ya watu, hamtalaumiwa kutafuta. Yaani watu wako kwenye hija wanafanya uchumi, watafuta. Sasa sisi mnaona ukimaliza kuswali fantashiru fil ardi wabtagu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Sheikh alisema niwaeleze mwelekeo wetu. Mwelekeo wetu wa itikafu hii ya leo si itikafu ya kuja hapa tukae tusome tu, hapana. Tuweke mikakati. Sasa tulikuwa tuna hospitali, tumeingia kwenye MDF juzi, wamefungua pale juu ya MDF. Nataka niwaambie kenge huko nimeweka mtihani hapa. Mimi kampeni yangu sasa, hata jana tulikutana pale, tulikuwa tuko kwenye nini ile mahafali, wale niliokuwa nao front hapa mbele, mimi kuanzia kwangu katibu nini shehe na nini, nikamwambia nini mmeshaingia kwenye nani, kwenye MDF? Nasema hapana. Tunafanyaje? Nikasema na wafundi na ninyi leo hapa tutafanya.
Hakuna atakayeingia bila kutoka hapa asiingie huko. Jana nilipata watu hapa. Tumeingia kwenye MDF. Tena tunakusajili tujue. Kwa tunakukumbusha. Tutazungumzia MDF namna gani? Tutaichangiaje? Hii haina kiwango maalum. Haina shilingi 10 wala 40 wala nini wala nini. Ni kwamba wewe kila mmoja hapa aliye na simu hakosi fedha kwenye simu. Mbona rais aliposema kwamba tunatoa tozo mmelalamika? Ni kwa sababu kwenye M-Pesa humu kuna nini? Kuna hela. Sasa sisi tunasema tuanze. Jana watu waliingia. Nilipata wanachama 11 waliingia. Na ninyi leo nitatumia mtaalamu wangu, na mimi na mtaalamu katika MDF na mtaalamu wangu hapa, huyu mwalimu. Simama mwalimu. Karembaremba. Huyo Mwingereza. Atakuwa anapita taratibu humu. Una M-Pesa wewe wala niingia kwenye naingiaje? Karatasi tunayo hapa. Anakuelekeza taratibu unaingia. Ili nimwambie kule tutatoa taarifa kikao cha viongozi wa baraza, Sheikh Maulana Faridi aliingia jana, au sio? Namba yake iko hapa. Maulana Faridi, Maulana Baraka, Maulana Sheikh. Sasa tutasema sisi bila kwanza tuambie watu mlipe kwenye MDF kiasi unachotoka, unaweza ukalipa. Tumesemaje? Hebu wapigie hesabu ile walionipigia kwa.
Tumesema tu kwa haraka haraka, ikitokea kila Muislamu akajitolea kuchanga tu shilingi 399 kwa siku, ambayo approximately sawa na shilingi 400, Muislamu huyo ndani ya siku 30 anakuwa amechanga shilingi 12,000 kwa mwezi mmoja, ambapo kwa mwaka mzima tuna miezi 12, kwa mwaka anakuwa amechanga 144,000 Muislamu mmoja. Na tukachukulia tu kwa muda mfupi wakaingia Waislamu milioni 1, huo mfuko kwa mwaka mmoja unapata bilioni 144. Kwa hiyo inakuwa ni kidogo kidogo, lakini development inakuwa, ile acquisition inakuwa kubwa. Ina maana tukiangalia taifa tuna watu milioni 60 tunaenda 80. Naamini Waislamu ni wengi. Wakifika tu Waislamu milioni 10 ni sawasawa na trilioni 1 na bilioni 440 kwa mwaka. Kwa hiyo nadhani hizi shida ndogo ndogo tunakuwa tumeziepuka. Mimi Sheikh alivyoniambia jambo lilinigusa binafsi. Mimi nimesoma Uganda. Lakini tulipokuwa Uganda, ukiishi Uganda, nadhani wengi tumeenda Uganda, utawatamani sana Waislamu wa Uganda. Kuna kitu kinaitwa Uganda Muslim Supreme Council. Unaweza ukakiona ni cha kawaida, lakini ule mfuko umejaa. Kwa hiyo sio rahisi kuona kati ya mtu anayeogopa na mtu mwenye nguvu Uganda ni Muislamu. Sio kwa sababu yeye ana pesa binafsi, pesa zako binafsi zinaweza zisifanye jambo, ila kwa sababu kuna mfuko active. Mwingereza anasema standing active. Kwa hiyo sisi tu wakifika Waislamu milioni 1 kwa mwaka ni bilioni 144. Wakafika milioni 10 ni trilioni 1 na bilioni 440. Kwa hiyo shilingi 400 yako kwa siku.
Kwa nini hizo hela mufti asitoe fedha sasa kuanza kuzirudisha kwenye vituo vyetu
Shehe, kuna kitu
Ngoja kidogo. Nilikuwa namuuliza mwalimu.
naam.
Kwa mwezi unajua kila siku inawezekana ikaribia. Kwa mwezi inakuwa ngapi?
Kwa siku shilingi 400 mara siku 30 inakuwa shilingi
400 mara ni 12,000.
12,000, ambayo 12,000 kwa miezi 12 144,000.
Takbir.
Kwa Waislamu milioni 1 inakuwa bilioni 144.
kwa mwaka?
Waislamu milioni 10 ambao ni jambo rahisi kwa sababu Waislamu ni wengi, ni trilioni 1 bilioni 440. Lakini pia wakati anaongea kuna jambo nimekumbuka. Mimi napenda sana kusoma vitabu. Kuna mtaalamu mmoja anaitwa Plato, wote waliosoma degree mnamfahamu yule philosopher. Alifanya research akasema hivi, tatizo kwa nini Waafrika tunakaa nyuma? Kila ukienda kwenye kata yoyote ya Kiafrika utakuta wana misikiti 8, 10 au makanisa 8 mpaka 10, utakuta shule wala hospitali. Yule Plato alivyoongea kwenye mwaka sijui 1100 ngapi, wale wenzetu wakalichukua wakaamua kufanya transformation. Kumbe tunapokuwa na makanisa au majengo yetu ya kuabudia kuna umuhimu wa kuwepo hospitali na shule. Saa hizi ukifanya research kila kata ambapo kuna misikiti 8 utazikuta shule mbili ambazo sio Waislamu. Waislamu utaenda mpaka kwenye tarafa, utaenda mpaka wilaya. Kibahatika kwamba Wilaya hii imeendelea, kuna shule moja. Lakini mzungu mmoja akasema an average person who plans is far better than an intelligent person who does not plan. Mtu mwenye akili tu ya kawaida, sio msomi, ila anapangilia mambo yake, ni bora na anaweza akawa akafanya mabadiliko kuliko intelligent. Unajua watu wengi tuna akili nyingi lakini hauplan. Na kwa kumalizia, saizi dunia imebadilika. Wataalamu wanasema kila baada ya miaka 3 dunia inaenda kasi kuliko akili yako binadamu inavyofikiria. Sote Sheikh amesema hapa kila mtu ana simu. Hivi ikatokea saizi ukaletewa simu uliyokuwa unaitumia miaka 3 iliyopita. Yaani saizi ukaja umenunua simu hiyo uliyokuwa unaitumia miaka 3 iliyopita. Unamwambia watu nimenunua simu bana. Hivyo watakushabikia, watakupongeza. Kwanza wewe mwenyewe uweze ukaishika. Hivyo hivyo simu ilivyopitwa na wakati baada ya miaka 3, hata binadamu muda unatupita. Lakini sisi Waislamu, na ukitafuta kwenye jamii takwimu, watu wenye pesa ni sisi Waislamu. Sitajitoa, ni sisi Waislamu. Lakini kwa sababu we don't plan na hatutaki kujua dunia inabadilika kwa kasi gani, ndio unaona na Sheikh kutueleza kwamba tuna uwezo wa kufanya mfuko wa BAKWATA kuwa imara. Kuna watu yani bado wana question mark. Wewe hata umiliki milioni 200 kwenye akaunti yako ya mtu mmoja haiwezi ikawa na manufaa kwenye kata moja ya Kiislamu, ila mfuko kuwa na bilioni 148 kwa mwaka, wewe upo leo au haupo, ipo siku hiki chombo kitakuwa kama cha Uganda Muslim Supreme Council. Mimi nilifika hatua wakati niko university nikauliza watu, inakuwaje hii Uganda ni nchi pekee mnaweza mkamaliza swala tu hivi. Yaani unamaliza swala la unasikia naambia move out, move out, msiamke. Zinaanza kuletwa sahani za pilau.
Ruksa kumfunza.
Kwa hiyo unajiuliza hivi kweli kuna watu bado wanajitolea? Sio tu watu kujitolea. Mfuko ukisimama, mzungu anasema Gopalachal ni Muhindi amefanya research akasema, when people stumbles the organization fails. Ikitokea watu wenyewe wakashindwa kujitambua, wanapaswa kufikiria hivi. Nadhani kwa takwimu ya haraka haraka, nadhani shehe umri wake utakuwa unatuzidi walio wengi hapa, lakini angalia mipango anayoileta ni ya miaka 30 ijayo. Mimi nadhani shehe mwenyewe angekuwa anasema tuachane nayo bana, mimi naingia kwenye mia mia kitu sitakuwepo. Lakini angalia tuliopo msikitini, wa umri wangu ni wachache, na hizo ndivyo jamii za Kiafrika au za Kiislamu zilivyo. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir.
Sasa huyu mheshimiwa unasema wewe na MDF lazima twende nao hawa, wasaidie hawa. Kwa hiyo mimi nilitaka ni shehe, ninaambia ninafungua, nilikuwa natoa maelezo ya kufungua kikao, kasema maneno haya. Sasa tunakwenda huko, niwaambia huu mfuko aliowaambia huu, wewe ni kiasi chako, yaani amekwambia 400, wewe sasa utaangalia inaingia leo kuanza kuingia kwenye MDF kwa kiasi gani? Kwa 1000, kwa 2000, kwa 5000.
Shehe, mimi leo naingia kwa 50,000.
Takbiri! Tunataka vitu kama hivi. Kila mmoja atakuja kubeba, na mimi naingia hivi, huyu bwana atakuwa anakwenda pale, mnaingiza, naona anakusajili hapa, alafu nitamwambia Mheshimiwa Mufti kwamba kwenye kikao tulichokaa usiku, viongozi wa baraza katika kuitikia jambo hili wameingia watu kadhaa, na kwa sababu leo nyote mliohudhuria ninao kwenye karatasi, hakuna atakayenikuwepo. Lazima aingie kwa 1000, kwa 2000, kwa 5000. Hii itakwenda taratibu, wala haitadhuru mada zetu zitaendelee. Mimi nitampa kitabu na karatasi, anakuingia polepole, unaingia, anakuingiza kwenye MDF. Yeye 50 anaweka sasa hivi, anajisajili hapa namba 12. Kwa hiyo Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Mwanza, mimi nilikuwa sijafikia hatua yako, lakini unajua wanasema ukikaa na mtu anakuambukiza. Umeanza kuniambukiza, umetoa mpaka mashehe wa wilaya katika mpango wako. Kuna mashehe wa wilaya waambia kaa hamwezi. Kwa hiyo nataka kuambia kazi tuliyo nayo. Kwa nini nasema mashehe wa wilaya? Soma katiba. Kiongozi mkuu katika taifa yaani kiongozi, yaani mwenyekiti wa BAKWATA ni nani?
Ni nani? Mheshimiwa Mufti. Katika mkoa, shehe wa mkoa. Katika wilaya, shehe wa wilaya. Kwenye kata hii. Msikae kuungua vidole na Fatiha. Tunakwenda mbali, kuna mipango tunaileta, tunakwenda mbali. Kwa hiyo ndio maana mnaona nikisema na msema shehe wa wilaya na msema shehe wa nani wa kata. Ninyi ndio wasemaji wakuu katika kata, ninyi ndio wasemaji wakuu katika wilaya, na sisi ndio wasemaji wakuu katika mkoa. Waje hapa mufti arudi, hakuna kilichofanyika, watu mmekaa tu, tunasema tuna viongozi wa BAKWATA ambao hawafanyi kazi. Uandike barua kwamba mimi naacha, siwawezi Waislamu, lakini mimi nataka niiseme mbele ya mkuu wa Baraza la Ulama, Waislamu hawana tatizo, wenye tatizo ni viongozi wa BAKWATA, ndio wana matatizo, kutoyasemea. Mimi niishie hapo kwamba tumeanza sasa, tumefungua, ndio tulikuwa tunawaeleza kwamba itikafu yetu ni ya kimkakati. Kama umekuja na tasbihi unadhani tutakaa kusema tunasoma 1000, hatusomi 1000. Tutaswali tahajjud, qiyamu layl tutaswali, kunuti tutaswali, na huko usiku tutamuomba Mwenyezi Mungu, tutaomba na istighfar. Tunafanana hivi, tunakosa la kuonesha sisi vitu vyetu havibadiliki. Sasa watu wanachukua mamilioni, yaani unakaa na mimi nilikuwa nimeangalia kwenye runinga, nimekuona wewe uko pale na juu lako na nini, naona fedha zinatoka tena, sisi kwa makamu wa rais, hata rais na aliwapa nne pale pale. Sisi unaona sisi hawatupi, akupe wapi? Wale wanaonyesha tunajenga kituo fulani, tunajenga kitu fulani, na wanakiona. Mufti juzi alikuwa anatuambia wale watu ukienda pale kuomba msaada, wale Waarabuni wanakuuliza akaunti yako inasomekaje? Unasema hamna kitu, unajua tutawakubali. Wanakuhesabia hivi, mko Waislamu wangapi? Tu kama milioni 20 hadi mtu kila Muislamu kila siku akitoa elfu elfu, milioni 20 mtapata hela ngapi? 1000. Hatutoi, hatufanyi nini? Sasa tumejikumba kuingia kwenye vitu vya anasa, basi anasa. Kwa hiyo hii ndiyo itikafu yetu tunayokaa, tukae mkao wa kula. Sasa mimi nimemaliza dakika 15, wataadhini, tutasali isha. Kimaliza isha, tutamkaribisha mtaalamu wetu kwa upande wa mpango mkakati aje atueleze. Akimaliza, kila shehe wa wilaya atasimama anatuambia juu ya mpango mkakati ukoje katika wilaya yake na wana mpango gani, wanakwenda namna gani, na mitasari inawekwa vizuri. Tutaulizana kama Mwenyezi Mungu anasema fala nasalanna alladhina ursila ilayhim, kama Mwenyezi Mungu anasema nita wallahi wallahi, anaapa yeye mwenyewe. Sasa unafikiri iweje? Nitawauliza waliopelekewa mitume waliwajibu nini, lakini sitaishia hapo. Wala nasalanna almursalina, na mitume niliyowatuma nao nitawauliza. Tuulizane inshallah, tunaelewana? Lakini wakati huo ujumbe wangu unapita moja baada ya mwingine, na mimi nimetumia muda huu kupeleka kwenye isha.
Tutasalisha, tukimaliza isha, mtaalamu wetu ataingia, atatueleza na tutapata taarifa za kila wilaya, kila wilaya. Sasa na wewe ukienda kwenye kata zako, kila kata unamwambia niambie wewe shehe wa kata juu ya mpango wa mkakati mnakwenda namna gani, na yeye akitoka huko atubane sisi tulio chini, na tuseme mashehe, tuseme mufti amesema amechoka. Unaona yenyewe itakwambia kwamba hela zako zimeingia hapa, ameshaingiza 50. Takbir. Kazi inafanyika ifanyike. Na mimi katika mfumo huo tumesikia shehe anasema mimi nimepewa cheo bwana Mzamili. Mzamili wametoa cheo, wametoa cheo kwa shehe wa mkoa.
Tumepewa kamisa wa taifa
Kabisa wa taifa wa EPA.
wa mfuko wa maendeleo.
Nini mko hapo na Haruna Haruna?
Kabisa.
Kutoka Singida na barua ipo. Sasa ndio maana anasema naanzia huku, ndio tutakwenda mahala pengine. Baada ya haya, tunashukuru kunisikiliza. Saidiana, tukae vizuri, tutulie.
Takbir.
Leo hakuna kulala, leo ni kugunura. Tunaenda, mashehe wanakuja wanatia maneno. Mashehe wote wa wilaya wamepangiwa mada, watazungumza hapa. Kila shehe atazungumza na mada walishawapelekea. Tumefanya mapema, kila mmoja anajua amepewa mada gani na atazungumza nini. Sio kwamba tunakushtukiza huko tumetoka. Sasa ndio tunakwenda Sheikh Abdalla, tunakwenda huko. Baada ya haya nikurudishie ndani yako insha Allah. Kuna unafuata haya, endelea kusema mambo yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu.
Allahu akbar.